Lakini uhai wa Diki ni muhimu kuliko hiyo 10,000. Twende basi dada, jamani. Aya, akipata matatizo sisi ndo tutahukumiwa tena.
Bwana we, nishakwambia mimi na uchungu na hela zangu hapa. Nyinyi mnafikiri kutafuta hela kama ni rahisi mkatafuta na nyinyi bwana.
Dada, mimi nakuomba kama mdogo wako, twende dada, please, twende dadangu mzuri, twende, twende.
Nyumbani heshima hakuna, hata furaha hakuna. Familia mbaya isiyo na haya, kutwa heshima kukoseana. Namwomba Mungu Baba anirehemu na safari ngumu Sodoma.
Kaushia bali. Bali yangu Simba mwanangu. Mbona kinyonge mwanangu? Tunadondosha hizo au?
We changa karata bwana, unachanganya bwana. Ah. Tunafelimishe.
Twende babla.
Unaniweza.
Au sio tuzao?
Mesha washasitika mke nikampona mke mtu.
Ah, babla, wewe maneno mengi ya nini babla?
Okay. Moyo.
Ai, sio kwa kumaliza.
Una nane?
Twende babla, wewe uniweze wewe te. Wewe vipi mzee?
Tu vipi?
Au sio? Okay, pole shida.
Unajua?
Ongeza, ongeza, ongeza mzee, ongeza.
Vipi?
Ongeza hapo babu, ule lamba tu ndio sikiza, usiafu kibuti bwana, nitia kibuti mimi.
Ah, sawa.
Ongeza, nachukua mbili hizo.
Alafu umesikia ngodi. Unajua mwanangu? Kuna kitu mimi sielewi mwanangu, afu mambo kama machalikunda isa mwanangu, afu mimi sielewi. Mishi tunafeli, kila kitu tunafeli, tuna njaa, tunatamia. Afu hata shemeji mimi simuoni, afu asamee sema atatusaidia nini kila kitu kwa nini kufanya mafekeche, lakini asielewi mwanangu machalikunda isa. Shemeji yuko wapi mwanangu?
Sikia Simba.
Kinyonge sana.
Sikia Simba. Mimi mwenyewe sio kawaida yangu, unajua. Ni kweli kwamba shemeji yako hayupo, mimi mwenyewe nimekaa kinyonge sana, alafu mpaka sasa hivi. Lakini kama unavyojua kwa mimi nikiita tu, lazima aje. Sema kwa sababu ni harakati nini zimetuweka hivi nini 1 2 3. Mimi naweza nikamuita alafu ndo kaamini kwamba Shemela yupo. Au sio?
Lakini unajua nini mwanangu? Asikiza kwanza mwanangu, sikiliza. Umeweka kisu. Lakini sikiliza mwanangu, wasio. Shemeji ya tu promise kwamba ndio kila kitu mwanangu, tulikuwa tunaishi kete yupo mwanangu, lakini mwisho wa siku leo mwanangu tunacheza game bure bure mwanangu bila tahela. Bila tamkwanja mwanangu, tunacheza cheza bure bure, tunafanya tuna time ya kufanya mwanangu. Mwisho wa siku tulikuwa tuna god damn shit motherfucker.
Simba, sema sio kinyonge, acha mimi nimuite tu.
Basi fanya hivyo mwanangu, leo tuna njaa mwanangu, yani sijadolo tangia asubuhi na locho pecho lodo mwanangu, filinge falembe stafilimbe kitambo.
Kaushia.
Aina gwela kinyola wali nazi lo ya Mungu fuli pole pweto.
Ami!
Ana tabia za ajabu, familia kudharaulisha, kunikosea adabu, mawimbi inapopita. Ananipa aibu, aibu, aibu. Ananipa ghadhabu, ghadhabu anavyofanya. Isubina.
Diki. We Diki wewe. Diki, nakuomba mdogo wangu. Najua kweli kabisa ulinikosea. Nakuomba twende nyumbani. Mimi nimekusamehe kila kitu. Ona hali ulionayo hapa, utafikiri yatima mdogo wangu. Ni kweli baba na mama walituacha, lakini hawakutuacha kwa unyonge huu ambao unao wewe. Diki, nakuomba kama dada yako. Mimi nakusamehe yote. Mimi ni ndugu yako. Nakuomba mdogo wangu twende nyumbani. Mbona unavotia huruma hivyo Diki jamani?
Yesu mlinifukuza nyumbani kwenu nyie. Mlinifukuza mkaona nyie mnapendeza, mnavaa vizuri, mkaona nyie basi ndo mmefika duniani. Sasa mimi siondoki. Kwa taifa yenu tu mimi siondoki nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwangu. Kama mwanamke ndaolea hapa hapa, kama familia yangu ndaitafuta hapa hapa. Sio mmenifukuza. Sirudi nyumbani mimi, niachie.
Ami!
Mwana Imaya.
Ah. Shemela vipi? Kwa hiyo mwangu toka?
Kwema.
Sasa niko na shida na Ami, alafu kwa nini umekuja wewe?
Ami, Kule kwenye himaya yetu kule ametingwa sana, kwa hiyo ameniagiza mimi.
Poa basi barida. Sema nini shemeji? Si tumekaa kinyonge sana, alafu life aliendi, yani nilijua kwamba akija ndugu yako kwamba atawakilisha kila kitu, alafu huu unyonge ukawa umeisha.
Shida ni hiyo tu,
Ndio Shemela, uongo.
Unajua nini? Dada ni shemeji hatujamwona kitambo afu tumemisi wauni afu si hatuelewi, si tuko pechi ya lolo nini? Afu si hatuelewi, tufanye basi mafekeche basi, mwambie shemeji afanye mafekeche.
Ala shemeji.
isiwe shida. Fanya hivi.
Mimi au huyu? Wewe machali kunde so wewe.
Dogo nachonga sana au niailishe bwana eh?
Usifanye hivyo, tuna njaa na rosto.
Shemela basi kwa sababu kinyonge nini barida.
Hey!
Hey.
Wo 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 wo.
Shemela. Hey.
Hey!
Babu sio kinyonge, Shemela. Shemela yani acha sisi za kuended basi, yani sisi tuna fly yani kinyonge.
We, ili soliteni hili ni 10,000 eh?
Ya mwanangu. Shemeji.
Sasa mwambie shemeji yami tumemisi sana, na mimi nitafutie kademu kajini. Machale kunde sa. Soliteni hilo.
Simba. Si nikupangilia. Bablai.
We noma. We mwanangu impossible.
Shasema bablai. Hiyo ya kwenda babu barida.
We shemeji jini, shemeji mchawi.
Vipi shemeji nini wakati hapa mambo penyewe ndio hivyo yani.
Miujiza.
Sikia ndugu wangu, sikiliza. Kwanza hapa tuwacheki washikaji kwanza, tukachukue visheli alafu kabla msosi tukachukue visheli.
Mwanangu na rosto, mwanangu na iko pecha lolo.
Elewa.
Sasa sikiliza.
Jamani kaka, hata hivyo dada alikufokea siku ile kwa sababu ya kuelekeza wewe. Alikuwa anakufunza ulichofanya sio vizuri. Hata hivyo dada amekusamehe kuhusu hela, si ndio dada?
Mimi nimemsamehe kutoka moyoni mdogo wangu. Diki, naomba twende tu nyumbani.
Twende nyumbani.
Nakuomba mdogo wangu.
Na hivyo kaka, wewe si uliniahidi unanipenda mimi mdogo wako, ndio unanipenda kwa staili ya kulala mitaroni kweli? Eh? Kama ungekuwa unanipenda si ungerudi nyumbani, uje unione mdogo wako naendeleaje, wewe umelala mitaroni. Mm?
Sasa mdogo wangu mimi nakuheshimu sana. Sasa wewe mdogo wangu unakaa pamoja na dada mkubwa, unafanya unifukuze mimi mdogo wangu.
Hapana kaka, mimi nakupenda, twende nyumbani basi.
Sawa, nyumbani mimi naenda, ila msinifukuze tena, msinifanye nijisikie vibaya.
Ana tabia za ajabu, familia kudharaulisha, kunikosea adabu, mawimbi inapopita, ananipa aibu, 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 ananipa ghadhabu, ghadhabu anavyofanya. Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, Sodoma.
Omoza, unajua kuna vitu vingine tunakuwa hatuweki tu makini, lakini tunatakiwa tuthamini. Unajua Junior ni rafiki yetu, alafu tangu ameondoka kwenye maisha yetu ni muda sasa, lakini sijawahi kusikia hata wewe hata ukimgusia, mpaka kuna muda mimi mwenyewe nakumbuka mpaka najilaumu, si unajua. Sasa hatujui changamoto kubwa ni nini, kwa sababu kama ni safari, siku zote safari zinapangwa kwa ratiba. Kama ni maradhi tungejua tu, lakini sasa yeye hakuna taarifa yoyote na mtaani haonekani.
Ni sawa? Yeah, mi naweza nikakwambia kwa jinsi ambavyo mimi nafahamu au ninavyojua. Unajua bwana Junior ni mtu fulani ambaye sasa hivi amekuwa tofauti sana na sisi. Kwanza anajitenga, lakini kuna kazi ambazo anazifanya, kazi anazozifanya michongo yake ile sio sahihi kwake. Mimi naweza nikahisi kwa mfano, au kama sihisi au sio mfano, basi jamaa yule pale atakuwa amekamatwa. Kama hajakamatwa basi ametekwa, kwa sababu ni michongo ya hatari sana anayoifanya. Na siku ambayo mimi ameniita nikaona michongo yake, tulivyofika mitaa hapo chini nilikuta ameshika begi afu wanapeana na watu kwa kiwasiwasi sana, na nahisi kama sio bangi basi ni madawa ya kulevya.
Kijana, kuna siku moja ambayo nilikuona kwenye mtaa fulani, lakini hukuelewa kama na mimi nipo kazini, na wewe nilipokukuta pale ulikuwa kazini. Kwa hiyo sasa nimeona kabisa kuwa umetoa ushirikiano mzuri sana kwa kijana wangu. Kwa hiyo ninachokuomba, nataka tuendelee na wewe ili utoe ushirikiano vizuri, ili angalau kazi yetu iende vizuri kwa upelelezi zaidi.
Sasa ni ushirikiano gani ambao mnautaka mwingine? Na wakati kila kitu nishasema nitafanya.
Sawa, umetoa kila kitu, lakini kuna vitu ambavyo nataka wewe unisikilize kwa makini sana. Cha kwanza, ukitoka hapa, hatutaki kila mtu ajue kusema ulikuwa sehemu hii, na utoe ushirikiano mzuri ili kila genge lote lazima tulifanyie kazi kupitia kwako.
Sawa, mimi nitafanya hivyo.
Mimi ninachokushukuru ni kitu kimoja, kwa sababu umetoa ushirikiano mzuri sana. Kwa hiyo tunaomba uendelee na huo ushirikiano. Alafu sasa kijana, ninachotaka kukuambia ni kitu kimoja. Kuna namba ambayo utapewa, unanisikia? Kuna namba ambayo tutakupa, ambayo tutakuwa tunawasiliana na wewe, ila wewe sio kutupigia sisi, sisi ndio tutakuwa tunakupigia. Sawa?
Lakini Omoza, unajua hadithi yako imekuwa ni hadithi tamu yenye maumivu. Kwa sababu unakuja kunipa ukweli ama unaanza kunifunulia ukweli kipindi ambacho mimi tayari nilikuwa kipofu kwa muda mrefu. Unajua tumeshakaa muda mrefu na Junior haonekani. Sasa hayo unayoniambia leo, mimi sidhani kama ninaweza nikakuelewa pia katika uzuri. Kwa nini ulikuwa unanificha?
Ndiyo, ili swala sijai kuambia, lakini nilishindwa kuambia kwa sababu alinipa onyo kali sana Junior. Hata siku ambayo tumeenda pale, kuna siku kaka yako alipita pale akanambia, bwana, upo unafanya nini hii mitaa? Nikamwambia mimi hii mitaa nipo na jamaa yangu hapa, kuna mtu tulikuwa tunampa mzigo. Alishtuka na sikujua ni kwa nini ameshtuka. Akanambia hii mitaa sio mizuri kwa umri wako wewe na jinsi wewe tabia zako zilivyo, huu mtaa hukufai. Nikamwambia mbona huu mtaa upo vizuri tu. Lakini baada ya mzee kuondoka pale, kakaako Junior alinikasirikia sana. Yaani alichukia ghafla, akanifokea pale, akaniambia sijui mwanangu, na nahisi huenda nisingekuwa rafiki yake. Huenda angeniua. Tungekuwa tunaongea mengine kabisa sasa hivi, na kwa sasa hivi vile nimetulia, hata mapepele sina sasa hivi, naongea vizuri nini. Kwa hiyo nilitumia hekima nikamsikiliza. Lakini ingekuwa kama zile enzi zangu zile za makelele, mbona tungekuwa tumeanzia hayo hayo na vile tunakorofishanaga naye.
Yaani mimi mpaka nashindwa niseme nini, kwa sababu nilikuwa sijui chochote. Yaani hapa unavyolingiza kwenye akili yangu na ufahamu wangu unazidi kulani, naona kabisa nahitaji muda wa kufikiri. Lakini kama angekuwa amekamatwa, taarifa tungepata. Kwa sababu kituo cha polisi chochote kile kikimkamata mtu ni lazima taarifa ifike kwa ndugu zake. Na ndugu zake ndo sisi. Sasa nadhani hapo imekaaje? Mimi nadhani tuachane nalo. Kwa kuwa limeondoka bila sisi kufahamu, basi litarudi pasina sisi kufahamu.
Ya, tutapata uhakika, ila mimi nahisi atakuwa ametekwa na wenzake. Maana sasa hivi nasikia hata mabosi wenyewe wanateka sana. Unafanya naye kazi afu ukifeli tu kidogo anakuteka. Ukiachana na polisi wenyewe hata mabosi wenyewe. Ndio maana mimi sasa hizi sitaki kuajiriwa.
Wewe mshenzi, kwa hiyo hutaki kuajiriwa, utafanya kazi gani?
Lakini sitaki kuajiriwa, wewe unataka niajiriwe nini? Ila sasa mwanangu, tukiachana na hapo sasa, tumeachana na Junior, hao ni maisha yake binafsi, si ndio? Tuingie kwenye maisha yetu sisi wenyewe wenyewe tunapenda maisha yetu. Vipi kuhusu shemeji?
Kuhusu shemeji. Shemeji nakula, lakini nakula kidogo afu nambakizia kaka. Nambakizia kaka.
Unakula lakini unakula kidogo. Maneno ya Waswahili hiyo ndio hivyo hivyo, ulishazama wewe saa hizi. Uelewi kabisa utakuwa. Ila mwanangu, tabia unaifanya sio nzuri, ni mke wa kaka yako yule. Hivi kwa mfano ukampa mimba, paa akabeba. Mtoto akafanana na wewe, bla zako hawezi kujua, utasikia oh, amefanana na kaka yake.
Sikia wewe, funga kazi hii hapa. Siku zote hakuna kinachopotea ndani ya ukoo na kitanda hakizai haramu.
Kingine cha kuongezea, unavyotoka hapa, kichwa chako kiwe kinajua kabisa kwamba mkono wa serikali ni mrefu sana. Mdomo mdomo utakaoenda kuongea huko kitu cha tofauti, jua hautakuwa na pa kukimbilia. Serikali ina mkono mrefu na tutakukamata muda mfupi. Genge lolote la uhalifu huwa halinaga mapana katika uwanda wa dunia hii. Sasa cha msingi sasa cha kuzingatia hapa, uende ukafanya yale yote ambayo tumekubaliana na hatua zote tulizokubaliana hapa tukazione kwa vitendo. Tumeelewana?
Na tena kinachotakiwa mdogo wangu, inatakiwa mpasue kidogo ili ukitoka hapa uende uambie wenzio kusema nilivamiwa tu. Usiseme sisi ndo tulikukamata kuweka hii sehemu. Sijui unanielewa? Kwa dogo atakupasua kidogo sehemu ili uende kule, ukifika kule sema mimi nilivamiwa. Dogo, kijana wangu, nataka umpasue kidogo.
Sawa, mimi nitafanya hivyo. Lakini naomba tu mnihakikishie usalama wangu.
Weka ushirikiano na sisi ili vigenge vyote tufanye kazi pamoja na wewe. Si umenielewa? Sawa.
Kingine mzee, yani kumtoa tu wasiwasi. Serikali inavyoahidi kukufichia siri, maana yake tunakufichia siri. Na tunachokifanya hapa ni kukuondoa wewe kwenye hili janga, kwa sababu hii ni kesi ambayo tukipeleka wewe utoki. Na bado kijana mdogo, nataka kutafuta maisha, sawa? Kwa hiyo tutakachokifanya sisi, ushirikiano wako wewe utakufanya huko kuondoa kwenye hii kesi ya madawa, ila tunawataka wale ambao unashirikiana nao ndio tunaowahitaji.
Unaweza kujiona umesingiziwa, ama hizi zimekuwa nyingi ni kwangu tu. Hata tabasamu langu limebeba mengi, na furaha ya moyo wangu huwezi kuijua. Na vizawadi utaleta simu, mimi nataka pipi, utadhani ni rafiki, kumbe snitch wa maisha yako. Namwomba Mungu Baba anirehemu na safari ngumu Sodoma. Ni safari ngumu, ni safari ngumu. Sodoma, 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 Sodoma.